CRDB mkoa wa Rukwa wilayani Sumbawanga imekabidhi cheki kwa vikundi vya ujasiriamali, cheki yenye shilingi milioni 53. Lengo na madhumuni ni kuwainua wanawake kiuchumi, pia ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya Sumbawanga Mheshimiwa Nyakia Ally Chirukile, ambapo alikabidhi cheki hiyo kwa vikundi ambavyo vinajishughulisha katika wilaya Sumbawanga.
Nendeni mkafanye katika zile nilikuwa nawaambia social economic empowerment na social economic development. Sasa mnakwenda kuongeza kwenye kitu kinaitwa DGP. Mtalipa kodi, pato la taifa litakuwa kubwa.
Na sherehe hizo zilihudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa CRDB ikiongozwa na meneja wa CRDB mkoa wa Rukwa, namzungumzia Luhole Masaka, ambapo alipata nafasi ya kusoma risala ambayo ilikuwa inazungumzia mafanikio makubwa kwa vikundi ambavyo vimepewa mkopo kupitia CRDB Imbeju.
Tumewakilishwa na Tuinuane Development Women pamoja na Sunshine Women Group kwa Sumbawanga hii, lakini kuna baadhi ya vikundi tunaendelea navyo, tunahakikisha ndani ya mwezi huu vitakuwa vimeshanufaika. Huu ni mwanzo wa kutoa mitaji hii wezeshi katika mkoa wetu. Tukio hili ni endelevu, tunawakaribisha akina mama wote na vijana wafike katika benki ya CRDB kwa ajili ya kupata maelekezo na taratibu zote jinsi ya kupata mitaji wezeshi. Ndio tunaanza, tutaendelea kutoa, kutoa, kutoa. Benki ya CRDB ipo siku zote na inaendelea kuwepo.
Katika sherehe hizo za makabidhiano ya cheki hiyo kulikuwepo na vikundi mbalimbali ambavyo vilihudhuria katika sherehe hizo ikiwemo Tuinuane Development Group, lakini pia bila kusahau Women Sunshine Group. Lakini moja kati ya makundi hayo alisimamishwa mwenyekiti wa kikundi cha Tuinuane Development Group.
Naitwa Mariamu Mwambamba, ni mwenyekiti wa kikundi cha Tuinuane Development Group. Sisi ni wanakikundi ambao ni wanufaika wa Imbeju. Kwa mara ya kwanza tumepata mkopo kama kina mama, na tunashukuru mkopo ule umetuwezesha sisi kama kina mama kufanya vitu vya maendeleo. Tulivyopewa mkopo ni vitu vingi tulivyovifanya kama akina mama. Kwa msimu wote akina mama tumeendelea kupata alizeti, kwa sababu tulivyopata mkopo ule tulitunza alizeti zetu na tumefanya kazi bila kusitasita, kwa sababu tulikuwa tumeshawezeshwa, tuliongezewa pale tulipokuwa napo na sisi tukawa na nguvu. Kwa hiyo tumejikuta tunafanya kazi bila kukwama kwa mwaka mzima. Tunawashukuru sana CRDB na serikali kwa ujumla. Tulirejesha marejesho kadiri tulivyokuwa tumeelekezwa. Prosesi zote zimeisha na hivi sasa hivi tumepewa tena mkopo mwingine kwa sababu ya uaminifu. Niliomba 1,900,000. Ile hela nilirejesha kwa muda mwafaka, na sasa hivi nimeomba tena milioni 4, na mpaka ninapozungumza sasa hivi hela imeshaingia tayari.
Balozi wa Imbeju wilaya Kalambo alipata nafasi pia ya kusimama na kutoa neno kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Ally Chirukile.
Mimi kwa jina naitwa Grace Henry Kabelege, ni balozi wa Imbeju wilaya ya Kalambo, nawakilisha wanawake wa Kalambo. Nimefurahi sana siku ya leo kuona watu wa CRDB Bank wameweza kuleta programu ya Imbeju. Mimi ninafurahi sana juu ya Imbeju na tumepambana mpaka tumefika hapa, tumeweza kuwezeshwa mikopo, tumeweza kuongea na uongozi wa CRDB, tukaweza kuondoa zile vinani vidogo vidogo vilivyokuwa vinakwamisha wamama. Sasa hivi najua Imbeju itaenda vizuri na wamama watapata mikopo, vijana watapata pia mikopo.
Mkuu wa wilaya Mheshimiwa Ally Chirukile alipata nafasi pia ya kuwasihi vijana kuunda vikundi, lakini pia CRDB na kuwatazama vijana kutoa mikopo kupitia Imbeju ili kuwainua kiuchumi.
Imeletwa hoja hapa ya vijana. Vijana hawa lazima tuwafikirie sana. Tumeona yaliyotokea juzi Kenya.
Hii yote inatokea kwa sababu vijana tumewaacha hawana ajira. Hawana ajira. Sasa ni lazima tuwafundishe namna ya kujiajiri. Tunawafundisha namna ya kujiajiri baada ya kuwawezesha. CRDB, wafikieni vijana. Wafikieni vijana. Huku kwetu tunalima. Mkoa wa Rukwa unaongoza kwa nafaka nchini. Sasa kama tunalima, wafundisheni ili kilimo wasikione adhabu.
Mtazamaji wa Ushuani Media, kama nilivyowaambieni kwamba sisi tuko CRDB hapa ili kuhakikisha pia tunatazama kila ambacho kinaendelea katika eneo hili. Lengo na mazumuni CRDB kutukusanya mahali hapa vijana na wanawake ni kwa ajili ya kukabidhi cheki kwa vikundi, lakini pia na kuinua wanawake kiuchumi. Niko na dada yangu hapa ambaye ni mmoja kati ya wanawake ambao wamenufaika. Yeye atajitambulisha jina lake, lakini atatuambia amenufaika vipi na CRDB hasa kwenye Imbeju.
Naitwa Eva Hassan Dawson, ni balozi wa Imbeju benki ya CRDB mkoa wa Rukwa, lakini pia ni mwenyekiti wa kikundi cha wanawake wajasiriamali Sumbawanga Women Group. Na leo tumekutana hapa benki ya CRDB kwa ajili ya kupokea cheki ya kutuwezesha mtaji wezeshi kwa ajili ya kutuinua kiuchumi. Kiukweli sijapambana, isipokuwa benki ya CRDB walivyoleta kwa awamu ya kwanza mkopo wa Imbeju wakakatika ghafla bila kuturejeshea mrejesho wowote. Nikaamua kumfuata mkuu wa wilaya na viongozi mbalimbali ndani ya wilaya ya Sumbawanga mjini lakini na mkoa wa Rukwa. Ninamshukuru mkuu wa wilaya Sumbawanga mjini kwa juhudi zake na ushirikiano aliotuonyesha wajasiriamali. Amejitahidi kupambana na hatimaye leo vikundi vimeweza kukopesheka mkopo wa Imbeju kutoka benki ya CRDB. Lakini kipekee kabisa ninawashukuru benki ya CRDB kwa kuona inafaa kufanya nao kazi ya Imbeju katika benki ya CRDB tawi la Sumbawanga mjini, lakini pia mkoa mzima wa Rukwa. Na mimi nawaahidi CRDB nitahakikisha wanawake wanaokopesheka tunatoa elimu ya kutosha ili waweze kurudisha marejesho kwa wakati na bila usumbufu.
Kwa majina naitwa Majaliwa Mayunga, ni afisa wa hii mitaji wezeshi katika benki yetu ya CRDB mkoa wa Rukwa, chini ya CRDB Foundation Imbeju. Kwa siku ya leo nimefarijika sana kwa kutoa mitaji wezeshi zaidi ya milioni 50 katika vikundi vyote ambavyo vilikuwa na vigezo, lakini pia nipende kutumia nafasi hii kutoa wito kwa kina mama wote wajasiriamali wenye biashara ndogo ndogo waweze kuwa karibu na benki yetu ya CRDB, waweze kuwa na account, lakini pia waweze kuielewa foundation yetu kwa maana ya Imbeju, lakini tuweze kuwapatia elimu ili wawe sehemu ya wanufaika wa hii mitaji wezeshi. Lakini pia nitoe wito kwa vijana wabunifu wa biashara mbalimbali wasisite. Mimi afisa nipo kwa ajili ya kutoa elimu na mafunzo haya ya mitaji wezeshi inayotolewa na benki yetu ya CRDB Foundation.
Kwa majina naitwa Christina Alex Sanga, ni moja ya mtumishi wa CRDB Sumbawanga. Kwa kweli kama tungekuwa hatuna hiyo foundation kweli wangekuwa nazungumzia vibaya, lakini mpaka tumemwalika DC kwa kweli ni kitu ambacho kipo na kitu ambacho kinaendelea. So tunawakaribisha vijana, wakina mama, muanze kuunda vikundi vyenu. Mikopo ipo jamani, karibuni sana.
Endelea kusubscribe channel yetu Ushuani Media. Mimi naitwa DJ Mwasa, nyuma ya kamera naitwa Frank Kufa Mwaikenda. Bye bye.